Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki cha Ulimwengu wa Soka, leo hii nipo katika kijiji cha Madale nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Nimekutana na vijana hapa ambao wanafanya kazi ya kujitolea kutengeneza uwanja wa mpira wa miguu. Hivyo hapa pembeni yangu nipo na kijana mmoja ambaye atajieleza kwa jina na kutoa maelezo jinsi gani madhumuni ya kutengeneza uwanja huu. Kijana, habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ally Mwaka.
Ally Mwaka. Ally Mwaka, naona mnakuja mnatengeneza uwanja wenu wa michezo wa mpira wa miguu. Nini maoni yako, nini ushauri wako kwa vijana wengine ambao hawapendi michezo?
Ushauri wangu kwa vijana ambao hawapendi michezo, bora wawe wameajiriwa, sababu michezo ni ajira. Cha kwanza, michezo inasababisha uwe na afya stamina. Michezo inapunguza maasi. Ukiwa mwana michezo huwezi kupata maasi yoyote. Huwezi kupenda bange, huwezi kupenda pombe, huwezi kupenda gongo. Umenielewa? Kwa sababu ya michezo. Sasa ina maana kama upendi michezo huwezi kuwa kiumbe ambaye uko hai.
Sawa sawa, bwana Ali. Bwana Ali, nimeona mnajitolea, wa vijana wengi mpo hapa mkifanya kazi kwa bidii. Nini maoni yako kwa serikali?
Serikali yetu kwanza ya mtaa haipendi michezo, kwa sababu mwenyekiti wa serikali za mitaa alituahidi kwa kati ya kampeni zake uwanja atautengeneza. Umenielewa?
Ehe.
Mwenyekiti kapita, asema na miaka karibia 4 uwanja hajatengeneza. Diwani naye kapita, uwanja hajatengeneza. Umefahamu? Mbunge naye kapita, uwanja hajatengeneza. Sasa kwa maana sasa sisi tunachotaka huu uwanja utengenezwe. Ushafahamu?
Uwanja utengenezwe.
Utengenezwe.
Hayo ni maneno ya moja kati ya watengenezaji wa uwanja huu, vijana ambao ni nguvu kazi ya leo hii ya taifa letu. Mheshimiwa Ali, ukikutana na mwenyekiti wa serikali za mitaa, ukikutana na mbunge wa jimbo hili lenu, utamgea ushauri gani hususan katika swala hili la michezo?
Nikikutana na mwenyekiti nitaambia katika agenda zako ambazo ulizopanga za kurekebisha uwanja katika kampeni zako, mada ulizoongea, hadi uliotuahidi kwa hujatekeleza hata hadi moja, hujatekeleza hadi ya uwanja na hujatekeleza hadi zingine za kijamii mitaani. Huyo mwenyekiti na mbunge naye kama mwenyekiti wake hajatekeleza uwanja, hajatekeleza hadi zingine, hadi diwani. Watu wote ambao lao hili moja. Mwenyekiti anasema uwanja nitampa diwani, diwani anasema uwanja nitampa mbunge, mpaka ile sio ndio katika question mark. Ina maana sisi tuambie kitu tunachofanya. Wakifuata mwenyekiti anasema bwana uwanja atachonga diwani, diwani uwanja atachonga mbunge, mbunge anasema bwana uwanja bajeti zake barabara sijui hakuna, lakini uwanja nitachonga barabara hakuna, lakini gari zinakuja. Sisi wenyewe kama wananchi hapa tumeamua kujitolea na kwenda kucheza, tunaenda kucheza mpira huko mbali, lakini uwanja wetu hapa tunabaki hivi. Sisi tunachotaka, tunajua mwenyekiti wetu na madiwani wake inawezekana uwanja wakaja kuuza. Sisi kwa kuliogopa hilo na kwa kulizingatia ndio maana tunaamua uwanja tufanyaje? Uwanja utuchonge.
Hayo ni maneno ya mmoja kati ya vijana ambao nimewakuta hapa katika uwanja huu wa Madale ambao ni upo nje ya jiji la Dar es Salaam. Hivyo ni maneno ambayo anayaongea kwa hisia kali na kwa maumivu makali toka moyoni mwake. Nikiripoti kutoka katika uwanja huu ambao upo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ni Saidi Abasi Miwago wa Katalunya TV.